Ifala ilikuwa inaitwa Gerard, eh? Umekumbuka?
Eh, nakumbuka Gerard fiti.
Ngoja, hiyo market ya kidney yake imepatikana?
Ah, bado hajapatikana.
Ijapatikana eh?
Eh.
Ngoja, lakini mlitoa moja.
Eh.
Nice.
Ndio tunatafuta mwenye atainunua.
No. We mzae. It's you, Senior Dave. In case you're wondering mali nilipeleka your officer Gerard, eh? Ni moja tu nimetoa, kamoja tu, ka kidney tu. If you keep on delaying tu bado, Nachukua tu hiyo ingine bado. Chochote kenye kinaweza husika kwa mwili yake, I will take it tu. Kwa uzuri, eh? Kwa uzuri tu. Na huyu mzae huyu anaitwa baba yake. Huyu baba senior.
Eh.
Hata yeye mlitoa moja ama mlichukua zote?
Ah, huyo tuliona kwanza venye tumeshatoa ya Gerard, wacha yeye kwanza juu anaweza demand tumuonyeshe proof of life.
Yeah.
Sasa la jili akiona tumemdhuru atafanya vile tunataka.
Hivyo mlitoa moja tu.
Ah, tukutoa tunamtegea tu. Tukiona amedelay sana tutatoa sasa.
Lazima mnafaa mtoe so far so good, eh? Huyu mzae amedelay delay sana na mimi sitaki kushinda nikiharibu haribu wakati, eh? We still need funds, okay?
Si sasa akiona hii video najua ata respond, ata act.
Yeah. Hata si ndio? Yeah, lakini tumshughulikie, that will be the next thing tomorrow kama atakuwa ametuma ujumbe.
Yes boss.
Yeah, make sure you take the kidney, okay?
Sawa.
Yes, sir. Mister, I'm still addressing you, senior. Now you know where I stand. All I need ni vitu zangu. Stay off my sheets. Do your sheets without involving me. Okay? Do not involve me kwa mambo yako. But give me back what belongs to me. Rahisi kama hiyo. So if you love your father, if you love your so-called officer Gerard, eh? Make sure you bring my sheets, okay? Yeah. Kidney tu ni moja moja. Wako sawa. Ah, kama tu kutema mate, bado glands zinatoa hiyo mate ingine, so wako sawa, but kama wajali inaweza jichukulia hizo zingine bado, eh? And shughulika ngoja. Jamaa mnafaa kuwa mshamtoa lita kama moja hivi ya damu. Blood group yake ilikuwa gani?
Ilikuwa O negative.
Oh, that is good. Oh, inaweza pewa mtu yoyote. So kuna wale wasichana walikuwa huko chini, wale walikuwa wamekaa nikaa wamekosa kosa damu, eh? Naweza tolewa, uongezewe kidogo, eh?
Yeah.
Yeah, make good use of that person, eh? Na pia apelekwe kwa mines, eh? Huko chini ndio asaidie mavijana kumaini huko. Hakuna kukula za bure.
Kweli boss.
Kidney kutolewa si mkono imetolewa, saa bado wako na nguvu.
Yes. Eh.
Na kaka mzaika anafanyanga nini?
Huyo tumemweka tu ndani kwa jela.
Na. Make good use of him. Make good use of him, eh?
Tutampea kazi ya kufanya.
Yeah, hata kama bana atachanja kuni hapo jikoni, eh? Wakija umemshughulikia, pikie na asipikie vijana za poison vijana wangu.
Eh.
Make good use of him, sawa?
Sawa boss.
Hakikisha ametumika, sawa?
Sawa.
Eh, hakuna cha bwerere hapa. To our Dave. Nafikiri ujumbe umekufikia, now you know your people mahali wako. They are still alive. We, jua gidhaa nafikiria kama ni wakusikia atasikia.
Kama nakusikia atasikia.
Yeah, for the right time. For the meanwhile, nataka mshie tu bazu, champeu na yashughulikiwe bro. Huwezi muamini rahisi hivyo. Aje, hiyo ujumbe nilikuwa natuma tu huko ndio Dave ajue kimemlamba tu, eh. Ila tu kumtumia ka wave tu kumshake tu kiasi. Lakini for the meantime huyu jamaa tunafaa
So una suggest tufanye nini boss?
I suggest aje huyu jamaa lazima kulekea hapo. Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Aje sasa. Jose ana feel ni kasha kuwa mmoja wetu, lakini bado haiwezi. So lazima 1 2 1 2 mshughulikie. Je, ni aje? Boka amefanya show. Well, Mr. Man. Na unalipli ni kulimpa ama tu ni kujishikilia shikilia, uko sawa?
Sawa, niko sawa mimi.
Oh, uko fiti.
Niko fit.
Yeah, kumbe ni swaga balaa tu. Now you said you want to join us.
Yeah.
Now do you know una join kina nani kwanza?
Vizuri sana.
Hebu kaa chini bro. Hata hizi vitu.
Kaa chini.
Hebu tulia chini kwanza.
Kaa chini.
Mwenyewe na kichwa na akili zako timamu. Umesema bro, unajua unataka kujoin nini?
Bro, mimi niko ready for anything. Mahali nimefika, siwezi rudi nyuma.
Umefika wapi?
Huyu jamaa mahali amenifikisha yani nimefika mwisho. Amenifikisha mahali sijaifikishwa na mtu mwingine.
Ulimwangalia kama ako wired bro?
Ah, ko sawa.
Hebu kagua tena.
Shikia hiyo boss. Hebu toa hii jacket. Tulia, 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 mbona pressure? Take it easy. Ah, wewe ako sawa.
Kofiti, toa hizi mavitu za white hapa zinakaa za butchery, anavaa za nini?
Toa pia hii. Toa nguo yote, unaweza kuwa kuna waya huko. Ama tumwache hivyo boss. Ako sawa, nimemwangalia. It's okay. There's no wire there.
Na nakwambia hivi bro, huyu jamaa amefanya mpaka nimesimamishwa kazi. Sina mbele saa hii wala nyuma. Mimi niko ready kufanya revenge. Anything unaweza niambia, mimi nitafanya. Nadai kuwa join.
Mister, do you know that umekuwa ukiua watu wetu? Si ati
Mimi sijakuwa nikiua watu wenu. Mimi siuangi. Nimekuwa tu nikiwapiga maraba bullet bro. Sijakuwa mahali ati nimekuwa nikiua watu wenu. Kazi yangu si ya kuua.
unajua wewe kuingia huku ndani utapatana na watu wenye ulifanya watu wao wapotee. Unajua itakuwa rahisi kwako. Utaiface rough bro. Are you ready for what is going to happen?
Mimi niko tayari.
Just because unafeel ukulipwa miezi 2, kwa sababu unasikia familia yako ni kama imekuhepa. Just because you think that you lost, you think you can earn our trust. Sikatai umekuja bro, the only reason I'm entertaining you is because you can do nothing ukiwa hapa. You're a dead man so far. You're a dead man so far. But I'm gonna give you the benefit of the doubt that you must prove your worth. Kutolipwa, kufeel kama umetengwa na familia, it's a very petty issues. Those are very petty issues.
Bro, nisikize kwanza. Shida si ati kutolipwa, juu mimi ndio nilikuwa nimejitolea. Shida ni eti huyu jamaa ndiye amefanya nipigwe suspension kwa job. Na juu yeye ndiye amefanya nipigwe suspension kwa kazi. That's why nadai anilipe ile kazi nilikuwa namfanyia. Si ati nafanya revenge juu ya kutolipwa. Nimeona nilikuwa nafaa kulipwa. Juu huyo jamaa nimemsaidia, but amefanya nikapigwa suspension ya miezi 3 kwa kazi. I have nothing. Huyo jamaa alifanya nikaacha mpaka familia yangu. Nikaacha bibi na watoto. Wanateseka ati nikuje kumsaidia. That's why niko na moto sana, niko na uchungu. Ndio maana nataka ku revenge.
I'm gonna tell you this for the very last time. Once umeingia ndani, hakuna kutoka. Once you sniff, once you see, because you will see the unseen. The only way out is death. Hiyo ndio nataka ushike na ushike vizuri. We are among the cult yenye iko huku. We do what we do the way we do it, without being touched, without being sensed, because we are favored. We are the chosen group that does this. Bro, you must swear, you must take an oath. Once you do it, there is no way out. You must take an oath. And let me be simple with you, let me be clear with you. Once you take the oath, there is no way back. Is it Mr. Officer or Mr. Charles? Are you ready for what you want?
I'm ready.
Are you ready to join the cult?
Yes, I'm ready to join.
Because we are not only ordinary men, we are protected. We are favored. You only see a man too. I told you we are the unseen. We are favored because we are secured, because we are blessed, both financially, spiritually. We are blessed.
For the very last time. Are you ready?
Yes, I'm ready.
Au!
Ahu!
Au!
Ahu!
Au!
Ahu!
Mister, remove your shoes. Piga magoti bro.
Eh?
Piga magoti bro.
On your knees, on your knees, on your knees, on your knees.
Mtandike hiyo, mtandike, mtandike hiyo.
You take an oath right now. Fast. On your knees. Lazima uchukue kiapo buda.
I will say it for the very last time. I call upon my forefathers. I call upon every ancestor that came before me and before my fathers to see me this very day. I want them to witness what is happening. Those who guide us during the day, those who guide us during the night when we are sleeping, let them come and see what is happening. Today being the day that it is, Buda shika, nataka uwape kwa maisha yako. The day you will think of betrayal, tamaa yako itakuangusha hapo hapo. Naomba unishike vizuri. Ile siku utafikiria kusaliti any of us, it will be the day that you will fall like leaves from trees. Utadondoka mwenyewe, sio lazima nikutafute. Inama bro. We mwenyewe kwa maneno yako nataka utamke na useme, Umekubaliana na unachoambiwa na kwamba utapeana maisha yako kwangu mimi Bravo. You will work for me faithfully till you die. Is it money? Is it fame? Itakuja. But I want you to swear. Now repeat after me. Say me, mister. Say your name.
I, Charles
Swear
Sawyer,
to serve
to serve
Bravo
Bravo
with this team
with this team
with all your heart
with all my heart
and strength.
and strength.
Apply every knowledge you know
I will apply every knowledge I know
to serve Bravo.
to serve Bravo.
It is done.
Wewe ni mmoja wetu kirasmi. You are one of us officially.
Now, brother, let me tell you this. Once in no way out, hopefully, we will be able to work together. Now, at least, tuko kwa lane moja, at least we can speak. I mean, we can speak. So we're going to make an appointment. Nataka uniandikie area zote zenye Ubuda anakaa. Mahali popote ako na safe house, mahali popote ako na biashara labda yenye julikani. Because the first thing ni kumexpose kama ako na biashara illegal. Like I want to finish him totally. Kabisa, nimmalize tu kabisa. Because he's not listening. Nampea task kidogo. But he doesn't hear.
Unaweza viatu.
Well, bro, huyo mnaweza mpeleka huko hivyo down kwa house. Za pande za down kiasi. Pande ya nje. Ende onekane za kula kitu huko. Lakini asitoke, sawa?
Yes.
Mnaweza bounce na yeye. Nije utanipea hii yangu. Ta bounce na yeye hivyo. Stano kom.
Semaje boss?
Bora itakuwaje?
Sasa Mi naona hiyo appointment akuje sasa, akuje kwa ofisi tuongee, tu plan vizuri wenye sasa tutatakua senior.